Ya asilimia 51 na asilimia 49, chama cha kitaifa kinachosimamia mchezo husika kinapaswa kutengeneza mwongozo wa muundo wa vilabu utakaowezesha uendeshaji wa vilabu hivyo kwa mtindo wa hisa. Nafikiri tumeelewana hapo. Klabu inapoamua kuuza hisa zake, kwa hiyo lazima iingie vile vile kwenye mfumo wa hisa. Hiyo ni lazima iingie kwenye mfumo wa hisa, na maombi ya uuzaji na ununuzi wa hisa yatalazimika kuidhinishwa na chombo husika kinachosimamia mitaji na dhamana nchini kwa mujibu wa sheria. Na kwa hiyo na mwisho, kwa ujumla, vyama au vilabu vilivyoanzishwa na wanachama vitalazimika kuwa na azimio linalotaka wanachama tu walioafikiwa waweze sasa kununua hisa kwa kuzingatia misingi ya demokrasia na misingi ya uwazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema niseme kwa kirefu kidogo muelewe misingi hiyo. Mabadiliko haya hayajalenga klabu ya Simba. Naomba sana muelewe hilo, tusije tukajivuruga bure. Haya mambo yameanza toka mwaka 2000. Nimekuta mafaili mimi zaidi ya 10 juu ya meza. Yamelenga mustakabali wa maendeleo ya mchezo wa soka nchini leo, kesho na kesho kutwa. Maandalizi kama nilivyosema ilianza muda mrefu kidogo uliopita, na tangazo la serikali la mabadiliko ya kanuni yameanza kutumika, yaani mabadiliko haya yameanza kutumika tarehe 27 Oktoba mwaka huu. Na ni matumaini yetu kuwa vilabu vyote vinavyomilikiwa na wanachama ambavyo vina mpango wa kubadilisha muundo wa uendeshaji kwenye mfumo wa hisa zitafuata sheria hizi za nchi. Na wizara ingependa itumie nafasi hii kuwapongeza sana wana Simba kwa mabadiliko walioamua ya kuruhusu uwekezaji, na vile vile nampongeza sana Mo kwa kujitokeza kuwekeza katika klabu hiyo, lakini kama nilivyosema toka mwanzo, uwekezaji huo uende sambamba na matakwa ya sheria za nchi ambayo hayaangalii uzuri wa mtu leo. Leo wote mimi na Mo, wizara yangu inamuona ni kijana mzuri sana, lakini kesho hatakuwa Mo tena, kesho kutwa hatakuwa Mo tena, atakuwa mwingine. Kwa hiyo tunatunga sheria sisi kuangalia faida ya nchi, tija kwa baadaye, leo, kesho, kesho kutwa na siku zijazo. Na mwisho, wote mnajua tumepata barua kutoka Simba Sports Club wakitaka majadiliano kuhusu kanuni hizi mpya. Mimi nimefurahi sana kwa hii spirit, huu moyo walioonyesha viongozi wa Simba. Tumeipokea, tumeiangalia na tunapanga tu siku ndani ya siku 3-4 tuweze kukaa tukajadiliana vizuri na kuelewesha serikali imedhamiria nini. Na tumeamua kulisema hili hapa kwa sababu tunaanza kupata maswali mengi kutoka klabu mbalimbali. Wengine sasa sisi kwa mfano tunataka tuweke uwekezaji ufanyike. Sasa hivi tumetoka kushuhudia tukio moja zuri na mtendaji mkuu wa TFF, ambapo klabu.